Nilikuwa nazungumzia kwamba RC Chalamila huwezi ukamchafua Magufuli. Kwa sababu gani nilisema hivyo? Kwa sababu uongozi wake unatofautiana sana na uongozi huu tunaoongozwa nao sasa. Sasa leo nichambue mambo matano ambayo ndani yake nitachambua vitu vidogo vidogo. Mambo matano yanayopelekea uongozi wa Rais Samia utofautiane na uongozi wa Rais Magufuli. Mambo matano yanayopelekea Rais Magufuli awe ni rais ambaye atakumbukwa sana siku zote za Tanzania na katika historia ya Tanzania. Rais Magufuli ni miongoni mwa rais atakayekumbukwa sana kuliko marais wengine wote.
Lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini.
Jambo la kwanza ambalo nimesema huwezi ukamchafua Rais Magufuli. Jambo la kwanza, Rais Magufuli alishughulika na kuwabana wakubwa au kubana mianya mikubwa ya pesa za nchi kupotea.
Wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini.
Jambo la kwanza ambalo nimesema huwezi ukamchafua Rais Magufuli. Jambo la kwanza, Rais Magufuli alishughulika na kuwabana wakubwa au kubana mianya mikubwa ya pesa za nchi kupotea. Yaani yeye alikuwa anashughulika na maeneo ambayo huko ndiko pesa nyingi zilikuwa zinavuja. Kwa lugha nyingine ni kwamba kulikuwa kuna maeneo kama bandarini, kulikuwa kuna maeneo kama watumishi hewa, kulikuwa kuna maeneo kama ya mafisadi vigogo ambao wanaiba sasa mabii na mabii na mabii na mabii, yani mabilioni. Hao ndio watu ambao walishughulika nao hasa na aliwabana vizuri. Ndio maana mpaka leo hii wengi waliokuwa kwenye system wakati wa Magufuli, wengi wao walikuwa wanamsifia tu kwa moyo wa unafiki, kama ambavyo wewe Chalamila ulivyokuwa unasema nani kama Magufuli, nani kama Magufuli, nani kama Magufuli, lakini Magufuli, nani kama Magufuli, nani kama Magufuli, lakini
Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini.
Ya haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine tena ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Leo nije kufafanua kile ambacho nilikuwa nimekisema jana katika klipu, lakini ni kama sikukifafanua kwa undani sana. Kwa hiyo naamini baadhi ya watu, nimeona watu wengi mmeangalia ile clip, lakini huenda bado naweza nisieleweke kwa maana niliyotaka kueleweka. Ndio maana nimeona kuna haja na sababu na maana ya kufafanua tena kile nilichokiongea hasa kilikuwa kina maana gani.
Nilikuwa naongea kwamba RC Chalamila huwezi ukamchafua Magufuli, na ukijaribu kumchafua utachafuka wewe. Kwanza ni kwamba kwa maelezo yake yeye aliyokuwa anajaribu kuyaelezea na kuyafafanua ni kwamba wakati wa Magufuli wafanyabiashara Kariakoo walikuwa wakilimia meno, yani ni watu fulani walikuwa wanapata shida sana na vitu kama hivyo. Nataka kufafanua kiundani maana hasa mimi kuongea vile nini. Maana hasa naweza nikasema kwamba namna ya uongozi na uendeshaji wa mambo wakati wa utawala wa Rais Magufuli ilitofautiana sana na namna ya uongozi na uendeshaji wa mambo wakati huu wa Rais Samia. Nafahamu kwamba maneno haya yana hatari kubwa kuyaongea. Maneno haya yamepelekea baba yangu Mbarikiwa mtoto wake auawe, na katika mazingira hayo hayo bado waliofanya huo mchakato wote hawajachukuliwa hatua yoyote isipokuwa yeye ndo amefunguliwa kesi na mambo kama hayo. Kwa najua kuchambua udhaifu wa kiongozi fulani. Sasa hapa tulipo ni kama viongozi ni miungu. Viongozi akishakuwa na cheo fulani kama ni Mungu, hakosei, hatakiwi kurekebishwa, hatakiwi kukosolewa. Yani hivyo yeye ni mtu tu ambaye uelekeo atakaokuwa nao yeye ni sahihi, regardless watu wanaokuwa wanaongozwa naye wanaumia kwa kiwango gani. Lakini pamoja na hayo, mimi nafahamu kwamba ni kweli madhara na madhila yale yamempata baba yangu kwa sababu tu ya kuongea namna fulani za ubaya unaofanywa na watawala, ila mimi sitaacha kuongea. Sasa nilikuwa nazungumzia kwamba RC Chalamila huwezi ukamchafua Magufuli. Kwa sababu gani nilisema hivyo? Kwa sababu uongozi wake unatofautiana sana na uongozi huu tunaoongozwa nao sasa. Sasa leo nichambue mambo matano ambayo ndani yake nitachambua vitu vidogo vidogo. Mambo matano yanayopelekea uongozi wa Rais Samia utofautiane na uongozi wa Rais Magufuli. Mambo matano yanayopelekea Rais Magufuli awe ni rais ambaye atakumbukwa sana siku zote za Tanzania, na katika historia ya Tanzania Rais Magufuli ni miongoni mwa rais atakayekumbukwa sana kuliko marais wengine wote. Haya mambo tunayaongea ili kwamba kama ni kiongozi aliyeko kwenye nafasi sasa awe anafahamu kwamba sisi wananchi, unajua, nadhani wakati mwingine kishakuwa kwenye uongozi fulani na kwenye nafasi fulani, uwezo wa nyie kujua tulioko chini au tulio na maisha ya kawaida tuna feel vipi, tunaishi vipi, unakuwa mdogo. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo mnakuwa mnaamua na kufanya mambo mbalimbali bila kuangalia sisi tulioko chini tunaumia kiwango gani au tunapata ugumu wa kiwango gani. Sasa kwa kuwa sisi watu wa Mungu tumenenwa tuwe kinywa kwa yule ambaye anakuwa hajaongea, hana mtetezi, hawezi pa kuongelea. Mimi naamini wako Watanzania wengi ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza wakaumia, na haya ambayo nitayachambua hapa ni mambo ambayo yanaendelea kwenye uhalisia wa maisha ya Watanzania wengi. Nitayachambua hapa, ila wengi wao naamini aidha ni waoga wa kuongea au mbili, hawana mahali pa kuongelea. Sasa nichambua ya mambo afu mwishoni nitaconclude na point nyingine. Jambo la kwanza ambalo nimesema uwezi ukamchafua Rais Magufuli. Jambo la kwanza, Rais Magufuli alishughulika na kuwabana wakubwa au kubana mianya mikubwa ya pesa za nchi kupotea. Yaani yeye alikuwa anashughulika na maeneo ambayo huko ndiko pesa nyingi zilikuwa zinavuja. Kwa lugha nyingine ni kwamba kulikuwa kuna maeneo kama bandarini, kulikuwa kuna maeneo kama watumishi hewa, kulikuwa kuna maeneo kama ya mafisadi vigogo ambao wanaiba sasa mabii na mabii na mabii na mabii, yani mabilioni. Hao ndio watu ambao walishughulika nao hasa na aliwabana vizuri. Ndio maana mpaka leo hii wengi waliokuwa kwenye system wakati wa Magufuli, wengi wao walikuwa wanamsifia tu kwa moyo wa unafiki, kama ambavyo wewe Chalamila ulivyokuwa unasema nani kama Magufuli, nani kama Magufuli, nani kama Magufuli. Lakini uhalisia, kwa wale ambao walikuwa wako kwenye nafasi za kupiga Mabilioni na mabilioni wakati wa Magufuli walibanwa, walikosa uwezo wa kupiga hayo mabilioni ya fedha. Yaani kwa sababu hiyo wengi ambao walikuwa wakitegemea nafasi zao serikalini zitawawezesha kupiga mabii na mabii na mabii na kuiba na kuficha. Unaweza ukasema kwani leo hii ndio wanaiba? Msikilize, kuna mbunge hapo alikuwa anaongea hapo kwamba watu wanaiba hela sasa hivi, watu wanaiba hela nyingi. Waliongea kina Ole Sendeka, waongee wangapi kwamba sasa hivi pesa zinaibiwa?
Haiwezekani kitu kama hicho. Lazima mjitafakari, na hasa mkurugenzi mpya, usije ukaleta mzozo wa watu wa Kagoma wenye mabasi alafu baadaye ukaanza, maana siku hizi kuna tabia imeanza, na hasa wenzetu wa huko mbele huko. Watu wa Kigoma wanasikia wanampinga mama, mnapangazia wanampinga mama. Nyinyi ndio mnayeleta sheria, mnayeleta vitu ambavyo havitekelezeki. Watu wa Kigoma au watu wakifanya hivi kwenye haki zao za msingi, na mama hawa wanampinga mama. Nyinyi ndio mnayempinga mama, mnaweka mavitu ya ovyo ovyo. Nyinyi ndio wapingaji wa mama. Na nataka hata mama nisikie huko aliko kwamba wapingaji wako kwake na taasisi zake. Hawa ndio wapingaji wakuu, wanaweka vitu ambavyo havitekelezeki. Ndio kweli huo. Maana sasa hivi kila mtu anataka kukusanya pesa ili azitwange. Nyinyi semeni tu leo bunge tuamue pesa zote, taasisi zote hizi authority zote, mamlaka zote zinazokusanya pesa ziingie kwanza sijui benki kuu, alafu wapewe kidogo kidogo, kama mtaona hizi sheria zinakuja hizi. Sasa hivi sasa si anakusanya, anapanga plani, tandika. Watu wanatwanga huko, hela sio mchezo.
Waongee wangapi? Sasa kimsingi anayeiba hela anaweza akawa sio Mama Samia, na kwa asilimia kubwa sio yeye, isipokuwa amekosa uwezo wa kuwa mkali kuwakaripia wale wanaoiba hela, kwa sababu maandiko katika Timotheo wa kwanza 5:20 yanasema hivi, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Tafsiri yake ni kwamba kile kitendo cha Magufuli kutumbua wazi wazi wezi na majambazi wanaoiba mabii na mabii kilikuwa kinapelekea hata wezi wengine huku, ni kweli huenda walikuwa wanaendelea kuiba, ila walikuwa wanaiba kwa umakini mkubwa, wakijua tukijulikana tu tumeshatumbuliwa, cheo changu kimekwenda. Lakini sasa hivi unamkuta tu mama anakwambia, najua ni kweli mnakula, lakini kuleni kwa urefu wa kamba zenu. Mbona mridhiki? Kwa nini mnakula sana? Anaongelea miradi inayokwama kwa sababu kuna watu wamekula hela, ila hakuna hatua anayochukua. Sasa kuwa na uwezo wa kuongea kwamba kwa nini mfanyi hivi, alafu uchukue hatua yoyote, watu wanajua mama mpole, achukue hatua yoyote, mama sio mkali kama yule mzee yule.
Kwa hiyo ndugu zangu, nendeni kasimamieni. Mara moja nilisema kwenye baraza la mawaziri, nikasema mimi najua kila mbuzi hula urefu wa kamba yake. Jinsi kamba yako inavyokuruhusu ndivyo unavyokula. Lakini kawaambia, mbona mnakula sana? Mnavimbiwa. Si kweli kwamba hampati kwenye maeneo yenu, mnapata, lakini jipimie, jipimieni. Kuna mambo yanafanyika ni kufuru. Kwa mfano lile nilolisema la ujenzi wa meli. Meli moja kuna kiji agent huko pembeni kinalipwa milioni 2 dola kwa kila meli. Hiyo ni nini? Hiyo sio sawa. Sio sawa. Sijui kuna ujenzi wa barabara. Pesa itagaiwa kwanza we, barabara ikienda ikijengwa inakuwa compromised, viwango vinakuwa compromised. Na sio barabara peke yake, na mambo mengine na mengine na mengine. Pesa inagaiwa kwanza kabla mradi haujafanywa. As a result, mradi unakuwa compromised. Na ndio maana sekta inakuwa ya mtu mmoja. Kuna mradi mkubwa, basi serikali yote wanakuwa wasemaji wa ile sekta. Ukiangalia kwa undani, kila mmoja akisha kwenda kumuona aliyepata hiyo tenda kwa wakati wake, kwa hiyo maneno yanakuwa mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, lizingatieni hilo. Lakini kuna swala la kuzingatia.
Mzee alikuwa akisema mara moja akikukuta ni kutumbua, akikukuta ni kwenda bandarini wapi, ziara za kushtukiza. Kwa kile kitendo tu cha kuwa ameingia na kuanza ziara za kushtukiza, sio Muhimbili, ziara za kushtukiza bandarini, kukagua vitu fulani na akiona vina uzembe kutumbua, unaweza ukadhani ule ulikuwa ni udikteta, lakini kile kilikuwa ni kitendo ambacho Kilipelekea wananchi wengi tupate matumaini kwamba huenda kwa huyu wengi waliokuwa wanapiga mabilioni na mabilioni, mwisho wa siku nchi haiendelei, watashika adabu. Na ni kweli kitendo kile kilipelekea kuwe kuna nidhamu ya utumishi. Watumishi maeneo yote kuanzia serikalini, watumishi maofisini walikuwa na nidhamu ya kufanya kazi, kwa sababu walikuwa wanajua zikimfikia yule jamaa habari anakutumbua saa hiyo hiyo. Kwa hiyo ile ilitengeneza discipline kubwa sana. Leo hii tuko wapi? Leo hii tupo kwenye eneo ambalo unakuta hadi wabunge wanalalamika kwamba pesa za nchi zinaibiwa, lakini anayeweza kuwawajibisha hao wanaoiba ni Mheshimiwa Rais, ambaye achukue hatua yoyote. Asipochukua hatua yoyote, sisi kwa tafasiri yetu tunakuwa tunasema hivi, alimadamu unamwona mwizi anaiba na yule mwizi humfungi mikono kwamba asiibe au mchukulie hatua, wewe tunasema umeunga mkono wizi au na wewe unanufaika na ule wizi. Kwa nini usingechukulia hatua? Kwa sababu wewe kama rais wa nchi hapo umewekwa na wananchi. Sisi wananchi ambao fedha na rasilimali na miradi mbalimbali zinavyokuwa zinaibiwa fedha na hiyo miradi haikamiliki, tunaoumia ni sisi, sio hao wanaoiba fedha. Wanaoiba fedha wao hakuna wanachoumia, tunaoumia ni sisi ambao tulipiga kura. Kwa maana hiyo, wewe kama mwajiri wa wananchi ungetakiwa kuona utafanya nini kuwawajibisha hao watu, ili sisi sasa ndio tuishi maisha ambayo tuliko tukitegemea mtu akiwa mbele yetu afanye jambo la namna moja, mbili, tatu, awawajibishe hao wanaotuibia pesa mabii na mabii na mabii, ili sisi huku chini tusio tunabanana na kodi. Sasa nimeongelea jambo la kwanza kwamba alishughulika na kuwabana wakubwa au mianya mikubwa ya pesa za nchi kupotea. Alishughulika na kuwabana wakubwa, yani wale ambao walikuwa wafanyabiashara wakubwa wanakwepa kodi, wanapitisha makontena bila kulipa kodi, kule ndo alibana sana. Umekuja sasa mama, sasa hivi unakuta zinaingizwa kodi hadi kwenye miamala ya simu, kuna tozo za serikali. Tulikuwa hatuna hizi tozo ambazo kila mwanzo wa mwezi sijui ni kodi ya nyumba, kodi za wakoloni kabisa hizo. Kodi ya nyumba kila unavyolipia umeme mwanzo wa mwezi kuna kodi wanakata TANESCO. Hizo kodi zote tulikuwa nazo, halafu wananchi mnapiga kelele, anatokea waziri wa fedha anasema, yaani hata mimi mwenyewe siwezi kutangua hilo jambo, labda kama wananchi wanasema kwamba Burundi ndo hali ni nafuu, basi wahamie Burundi. Unakuta kwamba katika mazingira kama hayo lazima wananchi wa kawaida ambao tulikuwa tutozwi tozo kwenye miamala, tulikuwa tutozwi tozo kwenye tunavyounga umeme, tozo za nyumba za mkoloni, halafu anatokea waziri ambaye anasema basi hamieni Burundi. Tunaona hapana, Magufuli alikuwa ni mtu ambaye angetakiwa kuendelea kuwepo kwa sababu yeye alikuwa na spirit, tusiwabane wa chini, tuwabane hawa makachero wa juu, hawa wanaoiba mabilioni ya pesa. Lakini sasa nchi inavyoenda ni kwamba tunaacha kushughulika na wanaoiba mabilioni, tunakuja kutafuta mia mia za mimi Mwanguku ambaye niko shambani natuma muamala ka 50 kangu na kenyewe kanatafutwa kwa sababu tu ya sijui niseme ndo mentality na akili ambazo viongozi wetu mmekuwa nazo za kutafuta kuokoteza vimiamia vya watu wa shambani kama sisi, wakati kuna watu wanaiba mabilioni ya pesa hamwachukulia hatua yoyote. Kama hiyo haitoshi, zinatolewa ripoti za CAG kila mwaka. Ripoti za CAG zinabaini ubadhirifu mkubwa wa pesa, lakini hakuna hatua inayochukuliwa. Enzi za mwenda zake hapo ungekuta kuna watu wanatumbuliwa, vyeo vyao vinakwenda, lakini ukikuta ripoti za CAG zinatolewa, kuna ubadhirifu wa mabilioni ya pesa eneo fulani, eneo fulani, hakuna hatua inayochukuliwa. Hapo lazima na wezi wengine waendelee kuiba, na kwenye ripoti ya CAG mwakani wasomwe, ila wakishasomwa hakuna hatua atakayochukuliwa kwa sababu mama mpole. Ndo ujue hatuwezi tukamsahau Magufuli kwenye maisha na mioyo yetu, kwa sababu kwa sehemu kubwa alikuwa anashughulika na kujaribu kutafuta maisha yetu sisi akina Mwanguku tulioko shambani yawe nafuu, maisha ya wale ambao wanaiba wale ndo wabanwe vizuri, ili kwamba wote tuwe tunatafuna keki ya taifa pamoja, sio keki ya taifa iwe ya watu fulani walio na vinafasi fulani serikalini. Jambo la kwanza ambalo Rais Magufuli hatakuja kusahaulika kwenye historia hii Tanzania.
Ili naongea hata kwa wengine marais waliopita, lakini rais ulioko sasa ungeweza kufanyia kazi haya, ungeweza kufanyia kazi haya. Usiogope watu walio karibu na wewe kuchukia, kwa sababu ni kweli ukifanyia kazi mambo kama haya, watu walio karibu na wewe, wale waliokuwa naiba mabii na mabii na mabii, wale wataanza kutafuta kukuua, wataanza kutafuta kukuua, wataanza kutafuta kukutowesha duniani. Lakini mimi nasema heri ufe ukiwa unawatetea wananchi kuliko uishi ukiwa ni kweli maisha yako unaonekana ni kama vile umeishi uko salama, lakini wananchi mnavolia, hii ni laana. Hii ni laana na ni laana ambayo vizazi na vizazi watu watakuja kusimulia kwamba alikuweko kiongozi aliyeongoza vibaya, aliyeacha watu wawe wanapiga wanavyotaka na wanasema tu unaopiga mwingi na mambo mengine mengi mithili ya hayo. Kwa hiyo nimezungumza kwanza, moja, alishughulika na kubana mianya mikubwa ya pesa za nchi kupotea. Maeneo ambayo nchi ilikuwa inaweza ikaingiza fedha, yeye ndo alikuwa na bana hayo. Kama ni kwenye madini alikuwa na bana madini. Kwa nini madini tuna export? Alipitia, alienda akawa anapitia mikataba na vitu vingine vingi kama hivyo ambavyo hatuwezi tukachambua vyote kwa sababu wengine tunakuwa hatujafuatia sana, lakini unasikia kwamba bwana kuna watu fulani ambao wakati wa Magufuli labda walisimamishwa kufanya kazi, mgodi wao ulisimamishwa, sasa ni kama wameruhusiwa na vitu vingine vingi kama hivyo. Watu waliotumbuliwa sio watumishi hewa, nasikia wengine walirudishwa maofisi tena na vitu vingine vingi kama hivyo. Sasa mimi siamini kama Rais Magufuli kutumbua wale watu alikuwa hana akili timamu, hapana. Naamini wote waliotumbuliwa walikuwa na haki stahiki za kutumbuliwa, walikuwa wana hadhi za kwamba hawa hawafai kuendelea kubaki ofisini kwa sababu hawafai kwa utumishi wa Tanzania. Lakini unakuta kuna baadhi ya watu ambao walitumbuliwa, walitolewa kwenye nafasi mbalimbali kwa sababu ya kuonekana wana utendaji wa hovyo, wale wanaonekana sasa wanarudishwa. Tunachojiuliza sio wananchi wa kawaida, hawa wanarudishwa kwa manufaa ya nani? Kwa faida ya nani? Mbona hawa walionekana hawafai? Nani anayewarudisha? Haya, si kuwarudisha hatuna shida, wanazalisha faida gani kwenye taifa? Mwisho yote tunaona mambo kama hayo. Jambo la pili, daima alitafuta kushughulika sana na haki za wanyonge. Alitafuta kushughulika sana na haki za wanyonge, na mtu mwenye uchumi wa chini alitafuta sana asimbane. Ndio maana aliweka vile vitambulisho vya 20,000. Mjasiriamali utatoa vile vitambulisho vya utatoa 20,000, utakuwa na kile kitambulisho, utakuwa unafanya kazi zako kwa uhuru. Lakini angalia kwa mfano leo hii toka wao wameingia, ni kweli kulikuwa kuna mambo mengi yakiwemo kama huku ya Dar es Salaam ameshahamisha na fukuza fukuza ya machinga, ni miongoni mwa vitu ambavyo vilileta kero katika uhalisia wa uongozi wako, ile ameshahamisha machinga. Haya, tuachane na hiyo, tufanye ulikuwa unasafisha mji, haya tuachane na hiyo. Lakini mwisho wote nimekuambia, unakuta leo hii badala ya kuanza kwenda kubana bandarini, badala ya kwenda kubana airport, kubana wapi, unakuja kutubana kina Mwanguku na kusanya kodi za miamala, sio kodi za nyumba. Haya, hivyo badala ya kufikiri tutafanyaje kuwa na fedha nyingi katika nchi kupitia madini tulionayo, mbuga za wanyama tulizonazo, nini bandari tulionayo, bandari iwe inaingiza nini na vitu vingine vingi kama hivyo, vivutio vya wanyama kama mlima Kilimanjaro na vinginevyo, vivutio vya watalii, I mean mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama. Tufanye nini ambacho kitapelekea tupate income kupitia vitu hivyo? Tunafikiria kupata pesa kupitia watu tu. Kwa hiyo nakuta ndo hii kuna tozo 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 tozo, kodi, gharama za maisha, hizo kodi zinavyozidi kupanda, unakuta mafuta kwa mfano, mafuta yamepanda bei sana, na mafuta yakishapanda bei kila kitu kinapanda bei, kwa sababu vitu vyote tunavyokula wanadamu vinasafirishwa kupitia magari. Treni ya umeme haipo. Treni ya umeme ni kitu cha kimchakato ambacho toka alivyoondoka Magu mchakato wake unaendeleaga tu, ila ni kama hakuna chochote ambacho tunaona kweli kina matumaini ya wazi kwa kitakuja kutokea. Sasa unachokuja kuona ni kwamba vitu vyote vinasafirishwa na mafuta, malori yanatumia mafuta. Kwa tayari kupanda kwa mafuta kunapandisha vitu vyote gharama. Kwa unakuta gharama za maisha ukilinganisha wakati wa Magu na wakati wa sasa zimepanda sana.
Lakini unajiuliza, okay, mafuta, yani wakati wa Magu, mbona yani ilikuwaje kwaje kwani eh? Asikia unajua corona, mara vita ya Urusi na Ukraine. Urusi na Ukraine. Okay, sawa, kuna mafuta mengine yanatoka Libya hapa. Kwani Urusi na Ukraine ndo kwamba kwenyewe ndo kuna mafuta peke yake? Sikuna mafuta yanatoka Libya hapa au sijajua kwamba nini mafuta wanaoleta Tanzania mafuta ni Waarabu tu na anatoka Urusi na Ukraine. So there is no way tunaweza kupata mafuta toka maeneo mengine. Libya niko baharini ile, hata kama zinachukua ni meli, kuna Mediterranean pale. Okay, I don't know if labda kama hakuna way hatuwezi kupata njia nyingine ya kuwa na mafuta except tu njia ya kupata kwa gharama kubwa kama hivyo. Sasa unachokuja kuona ni kwamba katika utawala wa Rais Magufuli, maskini au mtu mwenye uwezo wa chini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapata mwanya mkubwa wa kujiona yuko salama, kwa sababu ilikuwa hata kama ataonewa, na ni kweli kuna watu walikuwa wanaonewa, ila alikuwa anajua iwe ni Rais Magufuli atapita, iwe nitapeleka malalamiko. Yani hata watu maofisini walikuwa wanafanya kazi kwa hofu. Kulikuwa hakuna uhuru wa kumuumiza unayetaka halafu ukawa salama. Sasa hivi kwa sababu mama hachukui hatua yoyote, basi kuna uhuru mkubwa wa kumfanyia chochote unachotaka, na unajua hakuna atakayenichukulia hatua. There is no one, hakuna atakayenitumbua, hakuna atakayenichukulia hatua, hakuna atakayefanya chochote. Kwa watu wanafanya lolote wanalotaka, na ndio maana mwisho yote huku unakuta kama tukienda humu mitaani kuna migambo, yani watu hivi unaposema fukuza fukuza machinga, mwisho wa siku katika uhalisia machinga soka na kwamba wameondoka, machinga wapo. Mimi kwa mfano nilienda Kariakoo hapa juzi, nilikuwa kuna vitu nataka nikauze, wakaniambia hivi, hapa kuuza unaweza, ila hapa kwa siku wanaweza wakapita hata migambo 6 7, kila mgambo lazima umpoze na hela hata 500, ndo mambo yanaenda, vinginevyo wale wagambo wanatusumbua sana. Kwa unachogundua ni kwamba wale machinga hatujawaondoa, wale machinga tuko nasema waondoke tusafishe mji, wale wapo, ila wale ni njia ya migambo kula kwa rushwa ya kupoza. Sasa akipita kwa kila mfanyabiashara akampoza 500, kampoza 500, akampoza 1000, familia inakula. Imagine kuna watu kazi yao ni kwenda kupita katikati ya jiji na kupozwa pesa na machinga. Yani machinga, mimi niliongea na baba mmoja, aliongea kwa uchungu sana, akasema yani bwana dogo, mimi nishaongea nimemaliza, usianze kunioji tena, kwa sababu nilianza kumuuliza, sasa wewe ndugu, maisha gani haya tunaishi? Tutaishije kwa kuwapoza migambo? Akasema mimi nishakwambia, kama unataka nipe nikuuzie, kama hutaki nenda, nishakwambia hapa wanasumbua migambo, tunawapoza pesa. Sasa hata leo hii ukaniambia nipeleke, nitakupeleka. Waliponijibu hivyo, ndo uhalisia wa maisha ambayo Mtanzania anakuwa anaishi. Mtu mwenye kiwango cha chini cha maisha anaishi. Kuna mtu anategemea yeye atafute pesa alafu yeye ndo akampoze kwa pesa fulani. Ndio Tanzania ilipofika. Maskini ni mtu ambaye hana thamani, mtu asiye na uwezo wa fedha, mtu asiye na channel, mtu asiye na ndugu serikalini ni mtu ambaye hana thamani, ni mtu ambaye anaweza akafanyiwa lolote, ni mtu ambaye yani anakuwa yani ni kama vile yule aliyeimba kwamba mnatuona nyani tu. Yani anakuwa ni mtu ambaye unasikia kuna watu huko Ngorongoro wanalia Razaba wapi. Kuna sijasikia hata siku moja Rais Samia ukitoka ukisema kwamba jamani, acheni kuwasumbua watu wa Ngorongoro, wameshalia imetosha, acheni kuwasumbua labda watu wa Razaba. Hiyo hujawahi tokea popote kusema labda ile ardhi ya Razaba ni ya Zanzibar au ni ya Tanganyika. Hujawahi tokea. Umekaa kimya, mwisho wote unakuja kutoa matamko. Nilijigeuza chura tu nisisikie. My dear, kwa vitu kama hivyo lazima Watanzania wamkumbuke Magufuli, kwa sababu Magufuli, pointi ya tatu nayozungumzia kuhusiana na Magufuli ambao naiunganisha sasa, yani naunganisha hivi vitu kwa sababu hivi ninavyoongea ni vitu vyenye uhalisia. Mimi ninachosema mwisho yote tutachukuana, tutapelekana mahakamani, tutaanza kuhojiana, tutafungana. Bora tu tunafungwa, lakini tu tunaongea uhalisia kwamba yule mtu aliweza. Kwani alikuwa Mungu? Mbona alikuwa binadamu? Alikuwa binadamu yule. Nyie mmeshindwa kwa sababu tu Mmeamua kuyaponya maisha yenu. Ndio maana jana niliongea, Magufuli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hata tayari kufa kwa ajili ya maisha ya wananchi, na nathubutu kusema alikufa kwa sababu ya kutetea maisha ya Watanzania au ya wananchi. Jambo la tatu, alipunguza matumizi ya pesa yasiyo ya lazima, mfano wingi wa safari za kwenda nje ya nchi. Kwa sababu safari ya rais inakuwa ina watu wengi ambao wanakuwa wanaambatana naye. Safari ya rais inakuwa ina sijui mara na mpishi wa rais, mara sijui waziri fulani, mara mwandishi wa habari, mara mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Yani linakuwa ni jopo kubwa la watu. Ukikuta hadi mpishi wa Ikulu naye anasafiri. So that means katika ruti zote ambazo Mama Samia alikuwa anaenda, huenda ruti nyingi au huenda zote alikuwa anasafiri hadi na wapishi. Sasa imagine tunatumia mafuta kiwango gani, hizo ndege tunazotumia, watu hao wanakolala, hoteli tunazoenda kukodi. It's different kama yeye alivyokuwa anatuma labda waziri, sababu waziri hahitaji kampani kubwa kama ambavyo rais ataenda, ana walinzi, ana mabodyguard, ana nani. Hayo ni matumizi ya pesa yasiyo ya lazima, na ndio maana mwisho yote tunaona fedha zinakopwa, zinakopwa, zinakopwa. Okay, we don't know, huenda kweli wakati wa Magufuli fedha zilikuwa zinakopwa bila mambo kuwekwa wazi kama anavyowekwa wazi sasa, au kama mikopo inavyowekwa wazi sasa, ila siamini kwamba alikuwa yeye anakopaje alafu taarifa haziwekwi wazi, alafu sasa hivi zinakopwa fedha na taarifa zinawekwa wazi. Sasa unachokuja kujiuliza, au mimi ninachokuwa na jaji kichwani mwangu, ni kwamba wingi wa mikopo hii unaweza ukawa hauzalishi mradi wowote wa maana, kwa sababu mwisho yote kama ni fedha ambazo zinatumika ruti ya kwenda kule, ruti ya kwenda kule, ni kweli tunaweza kusema tunadumisha uhusiano wa kimataifa, lakini kuna wakati ambao tungetakiwa kufikiria taifa letu linawezaje likasimama lenyewe kama taifa, kwa sababu hayo mataifa mengine yalisimamaje yenyewe. Sio kila wakati tutegemee tu uhusiano wa kimataifa, uhusiano wa kimataifa. Tanzania ni taifa tajiri. Tanzania tukuwa taifa la kupokea misaada ya mchele toka Marekani, sijui mchele sijui maharage. Hatukuwa taifa kama Tanzania. Tuna mabonde ya kumwaga, tunalima, iwe ni mahindi yanalimwa kule kusini Ruvuma, Mbeya kule wapi yanalimwa mahindi mpaka mengine yanaoza kwenye magodauni. Kule Ruvuma, nenda Songea kule mahindi yanaoza tu kwenye magodauni. Nenda kuna michele inalimwa kwenye mabonde ya Chimala wapi huko inalimwa michele hadi mingine inauzwa Uarabuni. Tanzania ndo tulikuwa taifa la kwenda kupokea misaada ya mchele toka USA. Sasa mwisho yote Tanzania ni taifa linalojitegemea. Taifa likiweza kuwa na chakula, hata kama vitu vingine vitashindikana, chakula ndio kitu cha mwanzo. Vikishindikana vitu vingine, sio lazima tukope, sio lazima tukope, hata kama hatutasafiri, ila tuwe tunakula. Yani kikubwa tuwe tunakula. Kula ndo kitu cha kwanza, tusingehitaji kukopa na vitu vingine kama hivyo. Rais Magufuli alishughulika sana kupunguza matumizi ya pesa yasiyo ya lazima, yani mithili ya safari na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia sambamba na kupunguza matumizi ya pesa, alikuwa ni mtu ambaye anakaa sana nyumbani. Kule kukaa nyumbani kulikuwa kunampa nafasi pana ya yeye kusikiliza kero, malalamiko ya watu, kufanyia kazi na kwenda maeneo kadha wa kadha kutoa miongozo, hapa fanyeni hivi, hapa jambo lisiende hivi, hapa jambo lisiende hivi. Lakini sasa nchi imekuwa kama haina rais, tumekuwa ni kama ukiwa, kwa sababu hakuna mtu anayetoa miongozo moja kwa moja. Ni kweli miongozo inatolewa, lakini miongozo hiyo wakati mwingine inaweza ikawa hata inakatisha tamaa kuisikiliza. Kwa nini? Kwa sababu mwisho at the end of the day unakuta ni miongozo ambayo kuna watu wanaiba mabilioni ya pesa, unawaambia tu kula sawa na urefu wa kamba yako. Kuna watu wanakosea kile, kuna watu wanakosea kile, hakuna hatua inayochukuliwa. Kwa hiyo inakuwa ni miongozo ambayo inakuwa ni kero. Na mimi niwaambie kweli, mimi kama mimi hapa, hotuba za Rais Samia huwa sizisikilizi. Huwa sizisikilizi kwa sababu sio miongoni mwa maneno yanayojaza matumaini ndani yangu kuhusiana na tunakwenda wapi kwenye matumaini kiwango gani. Kwa daima Rais Magufuli alikaa ndani ya nchi. Kule kukaa ndani ya nchi kulimsaidia. Leo ataenda pale ziara ya kushtukiza, leo ataenda pale kwenye mgodi wa madini atatoa mwongozo, leo ataenda bandarini ziara ya kushtukiza, Leo ataenda kule, ataongea na wananchi, atasikiliza kero zao, watu watalia pale mbele yake, pa kuchangisha mchango atachangisha, pa kuongea ataongea, pa kutoa mwongozo atatoa, kwa wilaya au nani anayefanya kazi vibaya atatumbuliwa. Leo hii hatusikia habari za watu kutumbuliwa, wanaotolewa ripoti CAG wapi? Hakuna anayetumbuliwa. Ni kama vile nchi hakuna kero. Watu wanasema wakati wa Magufuli vyuma vilikaza, sasa hivi vyuma vimeregea. Sio vimeregea, sasa hivi vimechomelewa. Ndio maana hakuna hata mtu anayeshughulika kusema vyuma vimekaza. Mambo yamekuwa magumu mara kumi yake. Sasa vyovyote vile tuchukulieni hatua yoyote, sementi tunachafua pote ya pote, ila huu unajua ni ukweli na ni uthibitisho kwamba huu ni ukweli. Mioyo yenu watawala inayosikia mnajua, ninyi askari mtakao kuja kunikamata na kuja kunichukulia hatua yoyote, mioyo yenu inajua. Hakimu utakayehukumu kesi ya mimi kuongea maneno haya, moyo wako unajua maneno haya ni kweli, tena ni hakika, ila wengi ni waoga kwa sababu mmetishiwa. Nami nasema kwamba mimi nitakuwa kinywa cha wale ambao ni mabubu, hawawezi kuongea ama wamefumba vinywa. Niko tayari kwa lolote, kwa sababu mwisho yote kufa tutakufa. Wengine tutakufa na miaka 20, wengine mtakufa mna miaka 60, 70, mmejaa laana na damu za watu mlizozimwaga zikiwalalamikia masikioni mwenu, na mtaenda kuzikuta. Ina lilahi wa ina ilaihi rajiun, mtazikuta zinawasubiri hizo damu, mtazikuta nawaambieni. Alikuwa na wakati wa kukaa sana nyumbani na kusikiliza kero. Lakini Rais Samia katika malalamiko mbalimbali ambayo wananchi tunalalamika, anasema nilijigeuza chura ili nisisikie. Ni kwa sababu hiyo sisi kama raia wa kawaida tunavyomuona mtu anayejigeuza chura au mtu ambaye kwa maksudi anaamua asisikilize yale tunayolalamika, tunamuona kama ni mtu ambaye kwetu tunamhesabu ni katili, kwetu tunamhesabu kama ni mtu ambaye hafanyi kitu ambacho kiongozi alitakiwa kifanya, kiongozi alitakiwa akishike na atembee nacho. Jambo la nne, alisikiliza sana kero za watu na kushughulikia utendaji mbovu wa watendaji wa serikali. Yaani nidhamu ya utendaji ilikuwa kubwa maofisini na maeneo mengine yote. Alisikiliza sana kero. Unajua kusikiliza kero, kwa mfano vile alivyokuwa anaweza akaenda sehemu akasimama na gari akaanza kusikiliza kero, kama hivi ambavyo Mheshimiwa Makonda anajaribu kusikiliza kero kama anavyofanya Makonda, anafanya mikutano hadi usiku. Makonda ni mkuu wa mkoa, hatokuja kusahaulika hii Tanzania. Sidhani kama anaweza kaja kuja kuwa mkuu wa mkoa kama Makonda. Anafanya mikutano hadi usiku, anasikiliza kero, hata kama nyingine ziko juu ya uwezo wake. Kusikiliza kero kunapelekea hata wale watendaji wa serikali wafanye kwa nidhamu, kwa sababu anajua kero yangu ikienda kusikika kule. Kero sasa hivi kero zinakuwa zinasikilizwa za watu fulani fulani hivi, kwa sababu mwisho yote kuna baadhi ya kero ambazo zina. Kwa hiyo kero sasa zinachaguliwa kero zipi za kusikilizwa, sababu kuna baadhi ya kero ambazo ni kama zinagusa moja kwa moja au zina, yani kama zina manufaa fulani hivi Ikulu. Ndio maana sijajua ni kwa kiwango gani, lakini nakuta hata Mheshimiwa Makonda alikuja pale Mbeya, kuna watu baadhi wa kanisani walikuwepo wakanyanyua mabango yao, barikiwa jamani, ameuawa mtoto wake na yeye mwenyewe amefungwa kwa kuonewa. Ni kama watu hawakuona yale mabango. Wote wanaochagua watu, bango ile lilikuwa liko karibu kabisa mbele pale anapoongea Makonda, ila ile bango ni kama hakuliona. Hiyo ni ishara, ziko baadhi ya kero ambazo zinaweza zikawa hazisikilizwi. Kwa nini? Aliyeko juu kabisa kule juu kule, yeye sio mshughulika na kero, yeye sio mshughulika na kero, hashughuliki na maisha moja kwa moja ya watu. Jambo la mwisho nikiwa naelekea kumaliza, ni kweli kwamba watu walikuwa wanaumia au wanaumizwa, lakini alikuwa akisikia, yani watu wanaumia na wanaumizwa kweli, ila akisikia, na watu wenyewe walikuwa wanajua, akisikia Nkomagu, akisikia mwenyewe, basi ajue cheo chake kimekwenda. Kwa mimi sikatai kwamba watu walikuwa wanaumizwa. Wengine wanasema huyo mnamsifia Magufuli sijui nini, kwani akina Tundu Lissu walipigwa risasi? Ukumbuke kwamba pamoja na hao kupigwa risasi, kwanza wewe unajua kwamba kama kweli wale waliopiga risasi wangekuwa wametumwa na rais, hivi kweli wangeshindwa kumua? Haya, alienda Kenya, ndo kwamba alishindwa kumua. Wewe kusikia habari kwamba kuna mtu alimtukana Kagame alienda South Africa, Na akalala hotelini, siku ya pili akawa ameamka amefariki, ikaamka maiti siku ya pili. Unafikiri kwamba kama mtu akienda kutibiwa Kenya ndio serikali wao ikiamua kutuma mashushushu wakamue itashindwa? Unataka kuniaminisha kwenye siasa kuna vita nyingi, lakini usiniaminishe tu moja kwa moja kwamba bwana aliyefanya hivyo ni rais. Usiniaminishe hivyo moja kwa moja. Sasa nimalizie kwa maneno haya kwamba nafahamu kila kiongozi ana mapungufu yake na huenda kila kiongozi ana mambo anayofanya vizuri, lakini Magufuli ni mtu ambaye tutamkumbuka sana kwa sababu pamoja na mapungufu yake alikuwa ni mtu ambaye aliadhabihu maisha yake, alikuwa yuko tayari kufa kwa ajili ya watu. Maandiko katika Yohana Mtakatifu 10:11 anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hiyo ndio sifa ya kiongozi. Kiongozi mzalendo ni yule anayeweza kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Akishindwa kufanya hilo, huyo ni kiongozi mchumia tumbo. Hapo ujue hatuna tena kiongozi, tunawachumia tumbo tu. Kwa hiyo Magufuli tutamkumbuka sana kwa sababu yeye ni mtu ambaye ni kweli huenda watu tulikuwa hatucheki moja kwa moja, ila kuwa tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili ya wananchi, tutamkumbuka daima, tutamkumbuka daima. Lakini kwa nini nimeongea haya sasa? Haya nimeongea ili uongozi sasa mlioko sasa na viongozi wote ambao mtakuja katika historia ya Tanzania kuwepo, muwe mnajua hasa sisi wananchi tunakuwa ni kama tunataka nini sisi akina mwanguku wa shambani ambao sasa maisha yetu kwa ujumla ni ya chini. Sisi unavyoona kuna mtu anapiga mabilioni ya hela alafu serikali inakuja kukata 100 yangu kwenye muamala wa 1000. Sema wenye kama mngekuwa mna shida si mngeshughulika na hizo bilioni hizo. Mbona kuja kushughulika na mia mia zetu? Nyinyi vipi? Shughulikeni nayo mabilioni, kuna watu wanaiba huko mnasema wenyewe. Shughulikeni nao wanaoiba, mbona mnashughulika na sisi? Haya, anyway, wewe niishie hapo. Niseme tu kwamba najua lolote laweza likatokea kwa haya niliyoongea, lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumekuwa radhi kupitia au tutakuwa radhi kupitia mazingira mbalimbali kwa ajili ya Kristo Yesu na kwa ajili ya kweli. Nikwambie, ucha Mungu ni ubinadamu. Ucha Mungu ni ubinadamu, ni kujali mwingine anaumiaje. Ni kujali mwingine anaumiaje. Tuongee mangapi? Hapa penyewe tumeongea hatujamaliza yote. Wako akina Mbarikiwa watoto wao wameuawa, halafu baada ya kuuawa watoto wao wamelalamika, inaonekana ni kama imethibitika kwamba kweli mtu huyo alihusika kuua na amehamishwa tu cheo, amehamishwa cheo kwenda kupewa ubalozi. Ni kweli rais anatumbua kama wale akina Gekul sio walikuwa mawaziri wakashushwa cheo, ni kama ni utumbuzi, lakini kwa kiwango ambacho ni negligible, kidogo sana, kidogo sana. Anyway, niishie hapo. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani ikiunguruma kupinga dhuluma na uonezi unaofanywa na yote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tulitoka kwa Mwenyezi Mungu na sote kwake tutarejea. Bwana Yesu Kristo, mhukumu wa haki, ambaye hata mkinichukulia hatua yoyote na mkanifunga kwa sababu ya ukweli huu, yeye atakuja kuwahukumu mbele za mhukumu wake kwa maneno haya. Yu karibu na kuja. Hii ndio maana neno Maranatha.